Shoga yangu, vipi ile sehemu unasema siku nataka kwenda, ulienda?
Nimeenda shoga yangu, nashukuru nimefanikiwa.
Hongera.
Asante.
Nimekumbuka shoga yangu. Juzi dada amempiga makofi shemeji.
Hayo, usiniambie.
Yaani hayo mambo nilikuwa naona kwenye TV, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Kufikia mpaka kupigana sasa. Ushakuwa mtihani.
Nakwambia mimi mpaka nishachoka maisha humu ndani.
Sasa unachokaje? Na wewe wakuja tu unachokaje?
Sasa mpaka najiuliza, hivi shemeji wakati anamtongoza dada mpaka kufikia kumuoa, alikuwa hajui kama mkewe bondia?
Sio alikuwa ajui. Unajua nini? Tofautisha kwenye mahusiano na ndoa. Kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano mapenzi yanakuwa moto. Sasa kwenye ndoa, ukishaingia kwenye ndoa kila mtu anaonyesha makucha yake.
Lakini kweli hasa kinachonichosha kitu kimoja. Muda mwingine anatoka huko akija humu ndani anaongea na watu wake mpaka mimi nasikia.
Bora tu nimekumbuka nikuulize, maana nikaa nikuulize tangu ya jana ila nimesahau. Hivi wewe kwa nini huendi kazini?
Mara ngapi mimi nakwambia? Lakini si nishakwambia. Eh? Unaanza sasa.
Yaani kila siku unaniambia, "Oh, sijui siendi kazini, sijui bado majibu hayajatoka, sijui hivi hivi." Kwa sababu gani huendi kazini? Unategemea kazi moja. Yaani wewe unakaa unategemea kazi moja. Baada ya kwenda barabarani huko, ukaenda kutafuta kazi ukafanya, tukapata chakula humu ndani, tukapata japo riziki, pesa ya matumizi, wewe kazi yako kukaa tu humu ndani. Unamsubiria bosi wako akupigie simu. Hadi lini hali?
Sasa uonge hivyo, hiyo kazi ya kwangu. Eh? Kazi sio ya kwangu, mimi namsikiliza mwenye kazi. Eh? Na siwezi kulazimisha. Kwa hiyo unataka mimi nitoke hapa niende barabarani nikabebezege? Au unaona kazi kupata ni kwa kitu rahisi sana eh? Na kila kazi na taratibu zake. Ingekuwa mtu ukitoka tu unaenda kupata kazi, kuna mtu angekuwa analalamika. Alafu mimi na elimu yangu siwezi nikatoka hapa eti mimi nikabebezege. Hiyo kitu ukatae kabisa.
Eti na elimu yangu hii. Hivyo umesoma kwa pitatu. Wenzako wenye elimu kama ya kwako wanafanya kazi huko mitaani, sisi tunakutana nao. Wanabeba zege, wanapiga matofali, wanauza wengine kashata, wanauza hadi vibagia. Kause wewe. Hivyo hapo ulipo kwanza unavyojiangalia hapo. Kuna kazi ambayo inakukataa. Yaani wewe babangu haikukatai kazi yoyote. Wewe kazi yoyote utakayoifanya inakupendeza tu kwa jinsi ulivyo. Si unanielewa? Cha msingi na cha sekondari mimi ninachokushauri, uende barabarani ukatafute kazi. Alafu mimi naye hatujawahi kupata mtoto. Hivyo tungepata mtoto hapo angekuwa anaishije? Angekuwa anakula nini? Angevaa kweli mtoto huyu? Au ndo unategemea mimi tu nitoke visafari vyangu nirudi na vihela vyangu uvipige mahesabu eh?
Ushakuwa mtihani. Lakini sasa kama dada yako amemchoka shemeji yako, bora ombe talaka yake.
Iko ndo mimi kinachonishangaza. Umemchoka mtu au mume umemchoka, mwambie bwana mimi nimekuchoka, nipe talaka yangu niondoke.
Kila mtu afanye maisha yake.
Lakini sio hivyo wanavyofanya yeye kufikia stage mpaka kuongea na waume zake humu ndani.
Yaani namuonea huruma sana shemeji yako unajua.
Ndio hivyo, itabidi apambane, kashamuoa bondia tena.
Yaani, wewe acha tu. Ngoja tu.
Haya, sawa. Yote maisha tu, anachokitafuta atakipata.
Ila kuna mwisho wake.
Nyinyi ndio mambo wanaume mtatafuta kwa jasho. Wewe jasho lako lipo wapi? Yaani mimi natamani uende huko kabebe hilo zege, urudi hapo una mijasho, japokuwa tunagombana na mimi nichukue japo kitamani kufuta jasho mume wangu. Lakini wewe upo upo tu hapo, hilo jasho lipo wapi? Kaa pambane huko barabarani, mimi nataka kula, njaa inaniuma hapa nilipo.
Yaani kuna wewe mwanamke wewe kabila gani? Eh? Ambaye mtu ambaye hata kuelewa uelewi. Eh? Unataka nifikie nitukane sasa, si ndio? Eh? Yaani wewe hakuna hata siku hii tukakaa kidogo tukaongea tukafarijika na ndoa yetu. Kila tunapokaa si makelele tu. Swala hili hili tunalirudia kila siku. Wewe utakuja kuniua. Labda unachokitaka ubaki na kibanda.
Mimi nimekuchoka mwenzako na mambo yako.
Mbona uondoki kwenu? Unang'ang'ania hapa hapa. Wewe vipi wewe? Wewe kama kweli umenichoka nenda kwenu.
Shoga yangu movie nzuri.
Inachekesha hiyo, hii si inaitwa Kiwimbi.
Yangu naionaga kwenye simu tu nikasema ngoja niende kwa ndugu yangu nikaiangalie.
Yaani inafurahisha, ina uchawi ndani yake.
Maua. Maua.
Abe.
Wewe una akili wewe? Nakuuliza wewe, kwani kuongea hujui? Nakuuliza wewe una akili eh? Wewe nimekwambiaje? Si nimekwambia mimi sitaki marafiki humu ndani.
Ndio.
Ehe, huyo nani?
Rafiki yangu.
Ehe, rafiki yako kaja kuchukua nini hapa?
Haja kupiga story.
Haja kupiga story?
Ndio.
Mimi nimekwambia humu ndani nataka hata kuja kupiga story. Sehemu zote za kupiga story mjaziona. Alafu wewe humu ndani umekuja kuchukua nini? Humu ndani umekuja kuchukua nini? Nimekwambia mimi na shida wageni humu ndani. Au wewe nyuki unatafuta maua? Ndio mambo maua alipo humu ndani, si ndio? Eh?
Dada, nakuheshimu na naomba ujiheshimu. Sawa? Unalinga kwa kipi? Au kwa hiki kibanda chako eh? Niseme nyumba ya kwangu mimi? Eti. Alafu nasikia sana stori zako, ila kwangu umenoa dada eh? Si unanielewa? Cheza na huyo mdogo wako sio mimi. Hii namba nyingine si umenielewa?
Wewe Maua, toa takataka yako ndani.
Shoga yangu, ongea na dada yako vizuri. Sawa eh? Sijamfuata yeye. Nimekufuata yeye. Na wewe ndio ungeniambia bwana dada hataki mashoga. Kuliko unakuja kuniletea hapa kumbe dada yako hataki mashoga, alafu unakuja kudhalilika shoga yangu.
Basi shoga yangu yaishe. Hebu tuondoke, chukua simu yako tuondoke.
Hey, mimi ndo nakwambia hivyo.
Twende basi tukamalize kule basi.
Tushapita tutakuja kulaumiana bure tukashikana mkononi hapa.
Ya leo umeifanya imekuwa pambe eh?
Tatizo lako shoga yangu unamuogopa. Yaani angekuwa nakaa naye yule angekoma. Ningemnyoosha mpaka basi. Wewe umezidi upole.
Ah, wewe unamuweza, lakini mimi siwezi ile majibu yake ya shombo, maana akijibu shoti shoti tu mkato mkato, siwezani naye.
Tatizo lako umezidi upole. Simuogopagi dada, simuogopagi mtu.
Umemweza lakini umeniachia mtiti. Yaani sura yangu hata sijui nairudishaje mule ndani, maana yule dada ninavyomjua alivyokuwa mkali, sidhani leo kama itakuwaje vurugu mechi yake humu ndani. Mbona kazi nayo
We naye kisanga gani?
huku mchamba kule.
Unashinda kumjibu? Au ndo unamwogopa kwa sababu dada yako? Ah, we mimi namjibu vizuri tu.
Haya sawa shoga yangu, lakini hicho kisanga cha leo hicho.
Shoga yangu mimi naondoka.
Haya poa basi shoga yangu.
Haya mimi naondoka.
Haya baadaye Mungu akipenda.
Ah, poa.
Umekula? Nakuuliza umekula? Wewe mbona hujala? Mbona hujala?
Kwa hiyo kwa nini unanichukuliaje? Unanichukulia mimi zoba sana eh? Au unanichukulia mimi zuzu eh? Yaani mimi nile chakula ambacho sikijui kimetokea wapi, si ndio?
Utakula hiki chakula au?
Mimi ndio chakula sili.
Wewe usinichanganye, umenielewa? Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa sielewi. Yaani mimi niweke chakula, alafu ushindwe kula. Yaani mimi tutagombana, tutafanya mambo mengine. Mimi nimeshaambiwa huko nyumbani, usione mimi jeuri ukajua mimi sijafundwa mwanamume tumbo. Nafikiri mwanamume tumbo nini? Tumbo lako kwa kubwa. Kula chakula. Umenielewa sijui? Nataka hiki chakula ule tena nakusimamia hapa. Yaani hapo una imani ule chakula ndo unaondoka.
Wewe kula hicho chakula na mimi nitakula chakula nilichokitafuta kwa pesa yangu. Lakini sio kuniletea tu chakula kijulikani kimetokea wapi. Yaani unatoka kwa mabwana zako huko unaniletea mimi chakula ndani. Yaani hicho chakula mimi sitokula kamwe.
Wewe mimi kukuvumilia nimekuvumilia sana. Na hivi ninavyokuambia hivi maana yake nimeshakuchoka. Nimevumilia muda mrefu tu, ninachotaka ule kichakula.
Mimi si.
Utakula kichakula. Tena usinichanganye. Njoo ule chakula.
Kwani lazima?
Nimekwambia njoo ule chakula.
Mimi sitaki, sina njaa.
Mimi sina shida yoyote, nakujua tunda langu. Wewe sinakujua tunda langu. Haya, na maji. Unaangalia nini? Si ule hapo. Tena changamka, mimi naona kama unanichelewesha vile. Kazini huko unaenda lini?
Yaani chakula mmeenda kuvitafuta huko, havijulikani wapi vilipo. Mnakuja mnanilisha vyakula kama hivi.
Vipi shemeji, mbona tunatiana pembeni tena?
Ni kweli shemeji, ila nilikuwa na maongezi na wewe. Sikutaka tuongelee kule kwa sababu unajua akituona dada yako itakuwa changamoto kidogo. Na maneno kidogo nataka nizungumze na wewe.
Ni kweli najua. Inaonekana ni jambo la faragha ndio maana umeniitia huku pembeni.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito shemeji yangu. Cha pili, unajua shemeji, katika maisha huwa wote tunatafuta furaha. Na furaha ndo kila kitu katika maisha. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyomuumba Adam, baada ya kumuona peke yake akamleta Hawa ili awe kama faraja yake. Na hata mimi vile vile nilikuwa na dada yako na nilitamani yeye ndo awe faraja yangu, lakini bahati mbaya imekuwa tofauti na vile nilivyodhani. Na nadhani wewe mwenyewe matukio ya dada yako unayaona.
Ni kweli nazijua shida za dada yangu.
Kwa hiyo hii imepelekea kunigia changamoto kwa sababu nimepoteza furaha yangu. Lakini nikaona mbona na uwezo wa kutafuta faraja nyingine. Na katika tazama tazama yangu, tafuta tafuta yangu, nimekuona wewe shemeji yangu. Nataka uwe faraja yangu.
Mungu, nikuulize swali. Mimi umenipendea nini? Hivi labda kuna kuchanganya kwa upande wangu. Maana mimi najiona kama mshamba mshamba hivi, mavazi yangu niliyovaa mtu wa kijijini, wakati hapa mjini kuna wanawake warembo, wazuri kibao. Hebu niangalie kwanza mimi nilipokuwa. Hili linguo lenyewe linaonekana kama bugabuga bwanga fulani wa kijijini. Sura hii, kwa sura sio kweli. Sijui nini ambacho kinakuchanganya. Hebu niangalie. Shepu lenyewe ndio hivi na